Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa muda wa mwezi mmoja kwa Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia mawasiliano na mtendaji mkuu wa kampuni ya simu nchini TTCL kuhakikisha kituo kikuu cha kutunzia kumbukumbu kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam kinaanza kufanya kazi. Profesa Mbarawa ametoa agizo hilo mkoani Singida mara baada ya kukagua maeneo mbalimbali unapopita mkongo wa taifa wa mawasiliano. Taarifa zaidi na Egidius Audax kutoka Singida.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameendelea na ziara yake mkoani Singida kwa kutembelea ofisi za kampuni ya simu Tanzania TTCL, kiwanja cha ndege cha Singida, ofisi ya mamlaka ya hali ya hewa na maeneo mbalimbali utakapopita mkongo wa taifa.
Na Dar es Salaam analijua hili? Na amesemaje? Awamu ile pale inatosha.
Akizungumza mara baada ya kutembelea maeneo hayo, Profesa Mbarawa pamoja na mambo mengine ametoa mwezi mmoja kwa katibu mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia mawasiliano na mtendaji mkuu wa TTCL kuhakikisha kituo kikuu cha kutunzia kumbukumbu kilichopo Kijitonyama jijini Dar es Salaam kinaanza kufanya kazi.
Biashara haendi namna hiyo, lazima tufanye kazi kibiashara. Sasa naomba wewe mwalimu alipo nani sio umwambie, lakini na mimi katibu mkuu lazima hili jambo alisimamie. Hili ndio lake yeye, ndio sababu ya kuwa pale, sababu ule mkongo hasa unajengwa na wizara. Katibu mkuu mwenyewe wa sekta ya mawasiliano asimamie. Hawezi kuwa anaendelea business as usual. Hili jambo linataka lifanyike. Inasumbua sana ukienda, labda hujaenda wewe
Wapi?
Kijitonyama.
Kijitonyama nimeshaenda.
Kuna Massive. Alafu na kila mkoa kuna vifaa, lakini vyote vimekaa, vingine vinaenda, umeme unafanya kazi, Tunapoteza pesa, lakini watu wamekaa tu wanafanya kazi business as usual.
Ya, umeme tayari.
Katika hatua nyingine, Waziri Mbarawa amesema serikali ipo katika hatua za mwisho kuanza ukarabati na upanuzi wa viwanja 11 vya ndege nchini ambavyo ni Lake Manyara, Musoma, Iringa, Tanga, Songea, Kilwa Masoko, Lindi, Moshi, Njombe, Simiyu na Singida.
Na sisi kama serikali tushafanya feasibility study ya viwanja 11 ikiwepo na kiwanja hichi, ndio na sasa tuko katika mchakato wa kutafuta pesa.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Egidius Audax, TBC.